Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie machache kwenye bajeti hii ya Wizara ya Fedha, lakini pia nichukue nafasi hii pekee kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi nzuri anayofanya. Uongozi wa awamu ya tano umejipanga na umejipanga kwa mambo mazuri matupu na yenye kufanikisha. Lakini Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia Mheshimiwa Mpango, Dr. Mpango. Nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Kijaji. Nina sababu zangu. Mheshimiwa Spika, nawapongeza kwa sababu muda hutoshi, lakini nampongeza na Katibu Mkuu wa wizara hii kwa kazi nzuri waliofanya kwenye kamati ya uongozi na bajeti, kamati ya bajeti. Wamefanya kazi nzuri, miongoni mwa kazi nzuri, kwa sababu kwa mara yangu ya kwanza nimeweza kukaa nao meza moja na kuona Mheshimiwa Spika wanafanya nini. Lakini amekuwa mtiifu na amekuwa kiongozi pekee kwa ufafanuzi wa wizara yake. Hiyo nafasi nampongeza sana na amekuwa mtiifu sana. Lakini Mheshimiwa Spika, niombe yale yaliyokuwa yamezungumzwa na maombi yaliyotolewa kwenye kamati, Mheshimiwa Waziri wa Fedha uyazingatie, kwa sababu ni kamati ya uongozi na kamati ya bajeti. Sasa kamati ya uongozi maana yake Mheshimiwa Spika alikaa kwenye kiti hicho na akabariki yale uliyokuwa umeahidi. Lakini la kwanza tulikuwa na ombi na kamati ya bajeti kwamba ujitahidi katika utaratibu wako na mipango yako kuhakikisha kwamba hii shilingi 50 iongezwe kwenye petroli na dizeli kwa ajili ya maji. Mfuko wa maji ni muhimu sana. Kero yote hii, mazungumzo yote haya yanajitokeza na lawama kwako ni kwa sababu hiyo kwamba bajeti ya maji ni ndogo. Kama hutaongeza basi tafuta vyanzo vingine vya kuhakikisha kwamba unaongeza kwenye bajeti ya maji ili tuondokane na matatizo ya maji. Lakini jingine ambalo ulikubali wewe mwenyewe kwenye kamati ya bajeti ni kwamba kupeleka fedha kwenye miradi ambayo wananchi wamejitokeza na wameifanyia kazi kubwa, miradi ya afya, maji, elimu ambayo haijakamilika. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mpango kwamba unapokuja sasa uhakikishe pesa zinapelekwa kwa wakati. Hilo ndio tatizo. Pesa zipo kidogo lakini haziendi kwa wakati. Kuna fedha ambazo zilitakiwa kukidhi bajeti iliyopita ya 2017/18, lakini mpaka sasa kwa bahati mbaya au kwa makusudi au bahati mbaya hasa mimi nasema kutokana na mapato kutokamilika kwa wakati, basi umepeleka kwa asilimia kidogo. Lakini kuna swala zima la TARURA. TARURA na TANROADS, ile asilimia 30 kwa 70, bado TARURA wana kazi kubwa sana. Kwa hiyo niombe kama hutapunguza kwenye TANROADS, basi ni vizuri ukaangalia jinsi gani ya kuibeba TARURA kutoka kwenye vyanzo vingine ili angalau wapate asilimia 40, kwa sababu kwa mwaka huu mvua imeharibu asilimia kubwa ya miundombinu vijijini. Kwa hiyo barabara ambazo ni mbaya ni vijijini, na barabara pia za mjini ambazo ni barabara kuu pia zimeharibika. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri zaidi zote zikaangaliwa ili pesa ziende kwa usawa. Lakini niombe pia kuhusu swala la kuongeza fedha kwenye mifuko hii ifuatayo. Kuna mfuko wa Rais wa kujitegemea, kuna TASAFU na Mkurabita. Mheshimiwa Mpango, haya mambo sisi tumeyaona kwa sababu ni kamati yangu ya utawala na serikali za mitaa, mimi kama makamu. Mifuko hii inafanya kazi vizuri sana. Mfuko wa kujitegemea wa Rais unaweza ukasaidia ukaitoa hata ile milioni 50 ambayo inakwenda kila vijiji, ingepitia kule. Tumejifunza mengi kwenye mfuko wa JK ambao ulikwenda hovyo. Sasa huu usikurupuke, usifanye haraka wala usifanyeje, usikosee tena. Ziende kwenye TASAFU, ziende kwenye Mkurabita, Kwa sababu uelewa sasa hivi wa wananchi kuhusu msaada wa Rais mfuko wa kujitegemea ni mkubwa, na sasa hivi wameenea nchi nzima mpaka vijijini. Kwa hiyo hawa tukiwalea, nadhani Mheshimiwa Mpango utaondokana na hii kadhia ya milioni 50. Kwa hiyo kuwa na utaratibu wa kupeleka fedha kwenye mifuko hiyo. Lakini pia hata 10% ukiweka vizuri hii 10% ikapita mle, wananchi wengi sana watanufaika, kwa sababu sisi tumekwenda moja kwa moja na kamati yangu kwenye maeneo hayo na tumeona nini wanachokifanya. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana. Lakini jingine, Mheshimiwa Spika, ni swala zima la korosho, ila mimi sintaunga mkono kwa kuandamana, lakini ulishatupa mfafanuzi wa deni hilo la korosho. Lakini niombe serikali, mimi naweka msisitizo tu, niombe serikali ione jinsi gani ya kusaidia hili zao la korosho, kwa sababu imekuwa ni kero. Kero hiyo itatuathiri. Mheshimiwa mbunge aliyemaliza tunaona kama na dhihaka, lakini ana maana ya kulizungumzia ndani ya Chama cha Mapinduzi tatizo hili. Kwa hiyo hili tatizo ningeomba kwenye kamati ulizungumzia kwamba kunatakiwa uhakiki. Kuna mambo mengi mmeyaona. Sasa yale ambayo mmeshahakiki, basi hizi pesa zipelekwe kwa wakati. Angalau salfa basi ipelekwe kwa wakati ili waweze kuokoa zao hilo. Lakini jingine la mwisho, Mheshimiwa Mpango, mimi nimejitahidi sana pamoja na naibu wako, nimeleta taarifa nyingi sana za kuhusu TRA na kuhusu jinsi makusanyo ya serikali yanavyopotea. Nimekuletea na nashukuru, ndio maana nimesema ni watiifu kwa sababu mlitekeleza na mliona. Kwa hiyo mimi ningeshauri kuitegemea TRA peke yake sio mbadala. Ni vizuri tukajipanga tukaanzisha pia kitengo maalum cha kufuatilia hizi mashine za FDs, kwa sababu kweli watu hawazitumii kwa neno la kusema kwamba mashine mbovu, kwa sababu mlishatangaza kwamba hizi mashine zinasumbua. Kwa hiyo watu wengi wanachukulia advantage hiyo kwamba mashine ni mbovu. Kwa hiyo ni vizuri sasa ufuatiliaji uwe wa makini, na zile barua ambazo wanaandika baada ya mashine kuharibika, mimi nadhani sasa utoe mkakati maalum, utoe agizo maalum, kusiwe na zile barua ambazo wameweka kwenye lamination wanazungumzia tu ni kwamba tumeambiwa, wanabadilisha tu. Sasa hivi Tanzania hii tena wameelimika, ujanja ni mwingi, matapeli ni wengi. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye maeneo ya biashara, mtu anapiga magoti kuomba kwamba apunguziwe. Kwa hiyo niombe wizara yako, niombe kwa msisitizo mkubwa iendelee kutoa elimu ya maana ya ulipaji kodi kwa wananchi wote kwa kutumia local radios, kutumia TV, vipindi maalum. Usione ubaili wa kutumia vipindi maalum. Kwa hiyo mimi nitaka kuishauri serikali, jitahidi toa elimu. Watanzania hatukuwa na tabia hiyo ya kulipa kodi. Kwa hiyo wengi watakwepa kwa lolote utakalotaka kwa ajili ya kuongeza mapato ya serikali. Lakini nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa kazi nzuri unayoifanya. Ni wakati mgumu, lazima utapata matatizo mengi, lakini lazima tujipange, tushirikiane ulipaji kodi na matumizi yake. Tukifanya hivyo vikaenda pamoja, serikali itakwenda juu na tutatoka hapa tulipo. Niwapongezeni sana. Nashukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yalikuwa mambo uwanjani hapa. Ilipiga cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.